Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibuni sana kwenye somo hili la leo nimewaandalia. Bila shaka kuna jambo la kipekee ambalo utajifunza wewe unayeitazama. Ndugu zangu, nilipenda niongee kitu kidogo sana. Unajua, ni kuhusiana na habari ya msaada. Watu wengi kiukweli wameumbwa na moyo wa kusaidia. Na huo moyo wa kusaidia ni moyo ambao ni mzuri. Ila sasa tunapaswa kuelewa kitu kimoja. Kumsaidia mtu ni hiari ya mtu. Hautakiwi kulazimishwa kumsaidia mtu. Na ikishafika mahali ambapo unalazimishwa kumsaidia mtu, hiyo ni vita unayoitengeneza mbeleni. Sasa ili hayo yasitokee, ndio maana msaada unapaswa kuwa hiari. Sio kwa sababu utamsaidia mtu ndipo utataka kila unachokitaka wewe hakifanye. Ikumbukwe, unayemsaidia ana maamuzi yake pia binafsi. Unayemsaidia ana familia, unayemsaidia ana choice personal ya kwake. Na haya ndiyo matatizo ambayo yanatokea katika jamii siku zote. Umewahi kunisaidia, sawa, umeplay part kubwa kwenye maisha yangu. Lengo la wewe kunisaidia si ni kuniona ninanyanyuka. Sasa kama unaamua kunisaidia, isibaki kuwa kumbukumbu ya wewe kunitesa katika kila jambo nitalolifanya, utaimba msaada. Basi hiyo itakuwa sio kunisaidia, bali ni kunitega niendelee kuishi katika unyenyekevu wa msaada wako. Maisha hayaendi hivyo. Wako watu wengi ambao waliwasaidia wengine, baada ya kutoa msaada tu wakataka wale watu waendelee kuishi katika unyenyekevu wa msaada ambao waliopewa. Maisha yako hivyo. Kama unamsaidia mtu, msaidie kwa roho safi. Na kama roho yako haijisikii kumsaidia mtu, usifosi, kwa sababu baadaye huyo mtu unayemsaidia atakaponyanyuka, atakapoanza kuendelea, atakapoanza kupambana kuijali familia yake, atakapoanza kukimbizana na mambo yake, usije ukamwona huyo mtu ana kiburi, hana shukurani. By the way, mtu ambaye unayemsaidia inapendeza sana anapogundua ya kuwa fulani aliwahi kunisaidia. Lakini sasa hatutaendelea kustiki kwenye pointi hiyo moja kwamba fulani alinisaidia niendelee kumnyenyekea. Hapana. Anayepaswa kunyenyekewa ni Mungu. Na maandiko yalitufunulia katika kitabu cha Waefeso ya kwamba tunapoona mtu anatoa msaada, huo msaada hautoki kwa mtu, unatoka kwa Mungu. Sasa Mungu ndo anapaswa kujisifu muda wowote, kwa sababu anatusaidia na mengi mengi sana. Kila pumzi tunayoivuta ni msaada wake, hatuilipii. Lakini we ndugu yangu umenisaidia, sijakataa na ninaendelea kukuheshimu, unataka bado uyaendeshe maisha yangu? Maisha hayaendi hivyo. Si kwa sababu umemsaidia mtu maisha yake utataka kuyaendesha unavyotaka. Hapana, msaidie mtu, acha ajitawale. Usimfanye huyo mtu kuwa mnyonge na mfungwa wa msaada wako. Maisha yako hivyo. Tujifunze katika hayo ndugu zanguni. Kuna watu wengi wanateseka. Ulinisaidia kupata kitu fulani na Mungu amekutumia wewe ili nikipate hicho kitu fulani. Nimefanikiwa kwenda sehemu ama nimefanikiwa kufungua kitu fulani. Nishawahi kukushukuru, nilikuomba asante. Sasa unataka siku zote huo msaada wako uwe kama vile bendera ninapoamka asubuhi, ninapofanya mambo yangu, ninapopumua, ninapopita, ninapopambana, ninaposimama na mambo yangu, niendelee kuutangaza msaada wako. Haiko hivyo. Mtu unapomsaidia usingoje shukurani. Shukurani airejeshe yeye, na kama akirejesha haijalishi ni kwa mara moja, basi mpe nafasi ya yeye kutawala maisha yake. Usitake kucontrol maisha ya huyo mtu, inakuwa ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani katika hilo tutakuwa tumejifunza. Wengi wameendelea kuwatesa wenzio kwa sababu ya misaada midogo ambayo waliplay part kwenye maisha ya hao watu, wakarejesha shukurani, ila hiyo shukurani inaonekana kuwa haitoshi. Lazima huyo mtu aanze kuimba kila siku huo msaada kama vile salamu ya kila siku. Haiko hivyo. Tujifunze kuwapa watu uhuru wa kujitawala katika jina safi na upendo wa Yesu Kristo. Amen.